Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbe Babas. Kanisa la Kingdom of God la mkoani Arusha lenye maskani yake Ngaramtoni wilayani ya Arumeru chini ya mchungaji wake maarufu kama Nabii namba 7, leo hii waumini wake wamefanya hafla ya kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kupata usajili kutoka serikalini wa kanisa hilo. Hafla hiyo iliongozwa na mtumishi wa Mungu Mtume Dastan Maboya aliyetaka kanisa hilo kufuata sheria na taratibu zote za nchi katika huduma zake. Katika ibada hiyo, mtumishi wa Mungu Nabii namba 7 alitiwa mafuta na kusimikwa rasmi kuwa kiongozi wa kanisa hilo.
Ibrahim Mollel, ninatoa azimio lifuatalo. Ninakubali kauli ya imani ya kanisa The Kingdom of God Church Tanzania. Naamini mafundisho ya kanisa hili kama yalivyowekwa kuwa nitapenda neno la Mungu na kwa maombi ya hadharani na usimamizi wa sakramenti komunyo takatifu nitatumia mfumo kwa utaratibu uliotajwa wa huduma zilizoagizwa na sio nyinginezo yoyote isipokuwa kwa kadri itakavyoamriwa kwa mamlaka ya halali. Naweka saini yangu mimi Moses Ibrahim Mollel. Kiapo natamka hapo juu lilichukuliwa mbele yetu siku hii ya tarehe 30 mwezi wa 4 2023, ishara ya kwanza ya kumtambua kama mtumishi.
Cheti cha kuwekwa wakfu. Hiki kitakuwa ni baada ya kuwekwa wakfu. Sasa nitakusomea cheti chako hiki.
Read down.
Naomba Baba Askofu tumwekee mikono na mabega yake.
Men of God to come and lay hands on him.
Moses Abraham Mollel,
Moses Abraham Mollel,
tunakuweka wakfu
tunakuweka wakfu
mbele ya umati huu,
mbele ya umati huu,
wakiona kwa macho yao
Wakiona kwa macho yao
kwamba umetengwa kwa kazi maalum,
kwamba umetengwa kwa kazi maalum,
na sasa utakuwa wakfu kwa Bwana wako na utatenda yale ambayo neno la Mungu linasema.
Utatenda yale ambayo neno la Mungu linasema.
Kuanzia leo utajitenga na makundi yasiyofaa
Kuanzia leo utajitenga na makundi yasiyofaa
na kuwa mfano kwa watu wengine, ili waige mwenendo wako ulio mzuri mbele zao, wafutwe na tabia zao, wafutwe na tabia zako, waone umuhimu wa kuokoka na kumfuata Yesu.
na kuwa mfano kwa watu wengine, ili waige mwenendo wako uwe mzuri mbele zao, wafutwe na tabia zako, waone umuhimu kuokoka na kumfuata Yesu.
Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit,
akakubariki, akakuinue na kukutunza,
to bless you and bless you and lift you,
akakujaza hekima, maarifa
to fill you with wisdom, understanding,
na mikarama ya Roho Mtakatifu, na kukuwezesha katika huduma hii takatifu,
and the gifting of the Holy Spirit, to enable you this holy ministry.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father and the Son and Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Naomba nisome
Baba Askofu, naomba iweke mbele za Bwana. Pray for it.
ya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa kabla ya kuumbwa misingi ya dunia ulipanga siku ya leo tutakuwepo mahali hapa kwa ajili ya mtumishi wako Moses. Nasi Bwana, tazama kola hii tunaitakasa kwa damu ya Yesu iwe chepeo ya wokovu kwa ajili ya kuwaponya wanao, kwa ajili ya kuwafungua wanao, kwa ajili ya kuwatabiria wanao.
Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Kona hii ikapate kuwa alama ya uzuri na utauwa
This collar will be a mark of holiness and consecration,
na upendo na unyenyekevu
a love and humility, and good ministry which God has given you.
na utumishi mwema aliyokupa Kristo Mfalme. Amen.
Amen. Amen.
Haya yakapate kuwa alama
This anointing oil to be a symbol
ya kwamba neema ya kitume na kinabii imesimama mbele zako,
that the grace of apostolic grace and prophetic is upon you.
ya kwamba Mungu amesikia kiapo chako mbele ya baraza hili la maaskofu.
That God has heard your oath before this council of bishops.
Kila utakayotamka likapate kuwa na ukaligusa likapate kusimama, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Whatever you speak let it come to pass. What you touch will stand. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Basi namshukuru Mungu.
Therefore, I thank God
Cha kwanza kuliko yote,
from before everything.
nataka nikukabidhi mtumishi wa Mungu
I want to hand over to the man of God
registration hii
cheti hiki cha usajili.
ambayo imetoka moja kwa moja
And has come one from one
kwa Registrar of Trustees Home Affairs,
kutoka kwa wizara husika.
ambapo anasema certificate of registration,
Ambayo inasema cheti cha usajili
I hereby certify that
nathibitisha kwamba
Kingdom of God Church
Kingdom of God Church
has on this day been registered under the section Society Act
kwa siku ya leo imesajiliwa chini ya ibara ya
3337
337
with registration number
na nambari ya usajili SA 22 62 3 3.
SA 22 62 3. Ukaitunze hii. Ni serikali imekuamini.
As the government has entrusted you.
Angalia sheria za nchi
Build the government rules and regulations.
na usiheshimu sheria za nchi.
Obey the laws of the land.
Na Mungu akubariki sana.
And God bless you so much.
Vivyo hivyo
That is also,
nataka nikukabidhi cheti chako cha kiapo
I want to hand over to you your certificate of oath that you have got today.
ambacho ulichoapa leo. Na hiki cheti umepata idhini kutoka kwa mke wako.
You have received it from even your wife.
Mungu akubariki sana, cheti chako cha kiapo.
God bless you. That is the certificate of oath.
Mwisho, cheti cha uthibitisho.
Lastly, confirmation.
Cheti cha uthibitisho, Baraza la Maaskofu limekuweka mikono leo.
Certificate of confirmation.
Ibariki ministry hii
God will bless this ministry,
ya Kingdom of God.
the kingdom of God.
Mkaishi kwa umoja, mkaishi kwa upendo, mkaishi kwa mshikamano, mkatawanyike Tanzania nzima.
You live in unity, in love. You live in unity. Spread in all Tanzania.
Na siku hii ya leo ikawe kumbukumbu ya kwamba Mungu ameinua Mmasai mmoja kuwa nabii.
And today, to be a memorial that God has
Amani ya Kristo iwe pamoja nanyi.
peace of Christ be upon you.
Na Bwana akawabariki na kuinua.
God bless you and lift you.
Na Mungu akaibariki huduma hii.
And God bless this ministry.
Amen.
Amen, amen, amen.
Jina kamili Moses Ibrahim Molel, maarufu Nabii namba 7. Niko hapa kanisani kwangu. Kilichokuwa kinaendelea ambaye sasa ndio hitimisho ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia usajili wa kanisa letu, lakini pia kuwekwa wakfu kuwa kiongozi mkuu wa kanisa hili la Kingdom of God. Kwa hiyo ndicho ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Tulikuwa na watumishi mbalimbali, maaskofu mbalimbali, mitume mbalimbali, wachungaji, wainjilisti, maaskofu na jamii kwa ujumla ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo tumekuwa nao vizuri sana.
Historia ya kanisa ikoje na malengo ni nini baada ya hapa?
Malengo yetu ni kumhubiri Yesu Kristo. Yaani hatutoki hapo tunahubiri Habari njema za ufalme wa Mungu ambazo huwezi kuzipata mpaka umzungumzie Yesu Kristo. Kwa hiyo lengo letu ni hilo. Na sasa tuna nafasi kubwa ya kuhubiri kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa imani, tuna usajili sasa. Kwa hiyo tunaweza tukafungua matawi kila sehemu ambapo Mungu atatuwezesha katika nchi yetu.
Labda nabii, kuna hii changamoto ambayo ipo sana hapa nchini ya makanisa kuendeshwa bila usajili na kuendeshwa bila usajili, na wakati mwingine yamekuwa yakipotosha na kujikuta waumini wakiamini kitu ambacho si sawa na maadili au sheria za nchi.
Makanisa kuendeshwa? Aha.
Sasa kwa upande wako una rai gani?
Mimi rai yangu ukweli. Mimi kwanza ni mkereketwa wa makanisa ambayo na mimi nakereketwa na hali ile ya kwamba watumishi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa huko chini, ya kwamba watumishi wengi sana wanaendesha hivyo, sio kwa sababu labda si watumishi, namna pia ya kufuatilia, japo milango iko wazi, lakini unakuta wengine kama mimi mwenyewe sikuwa naelewa, nilipata tu kuwa na karibu na maaskofu wa makanisa mbalimbali ndio nikapata ile njia, na serikali yetu ni sikivu, basi nikafuata, na hivyo sasa nimepata usajili moja kwa moja kama kanisa. Lakini kwa hilo niseme ya kwamba si sawa, kwa sababu hata tunaona makanisa na vitu ambavyo vinatokea kutia doa. Nakuta watumishi wa kweli wanatiwa doa na watu ambao wazuri, lakini kwa sababu ya ile hali yao ya kushindwa wanaonekana kama ni waovyo, ni wabaya, ni matapeli. Japo ukifuatilia ni mtu mwenye kitu ya kimungu, lakini amekosa direction. Na watu wengi pia, watumishi wengi hawapendi kuwafuata wenzao. Kwa mfano umeona leo mimi nimewaalika watumishi bila kujali dini zao. Ule ukaribu inakupa kuelewa mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi ni waasi watumishi wenzangu ya kwamba ule ukaribu na watumishi wenzako inakupa kujua namna ya kufanya. Kwa sababu unakuta mtu mwingine anaonekana ni mtapeli, ni mpotoshaji, lakini ni amekosa tu direction akalewa, akawa kama mlevi hapo chini, japo ni mzuri. Ukweli mimi nashukuru kwa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan daktari, kwa sababu nimebarikiwa kwenye awamu hii. Kwa hiyo sina budi kushukuru sana sana sana.
Waona umeje?
Mambo ya ushoga hayakubaliki. Serikali yenyewe imetoa msimamo, na sisi kama viongozi wa dini tutasisitiza makanisani, lakini pia nimewahi kuzungumza na nafikiri Channel 10, nafikiri walirusha kwamba jambo hili sana sana liende kwetu wazazi wenye watoto, kwa sababu watoto wanapata nafasi ya kucheza nje popote, awe wa kiume wa kike, bila wazazi wao kuwafuatilia. Kwa hiyo utakuta watoto wanapotea. Kwa hiyo tuanzie kwenye ngazi ya familia, lakini pia tuje viongozi wa dini makanisani. Serikali nayo ndio hiyo inapasa sauti yake kwamba, na imetoa msimamo kwamba usago na hii mambo ya ushoga hayakubaliki katika nchi yetu.
Labda nabii, umekuwa maarufu sana katika mahubiri yako, kuponyaji na mambo mengine ambayo yamesababisha waumini kuwa wa kutosha katika kanisa lako. Nini siri ya nabii namba 7 na siwe namba 1, namba 2, namba 3?
Nabii namba 7 ni jina ambalo ni Mungu alinipatia nikiwa kwenye maono. Inasimamia mwanzo kwamba Mungu aliumba siku ya kwanza, ya pili mpaka ya saba ndiye akamaliza. Kwa hiyo ndio maana hata watu wakija hapa wanafunguka. Mtu akija hapa ameteseka, amehangaika, akifika kwenye ile siku ya Mungu kumaliza kila kitu anatulia. Kwa hiyo siri hiyo au jina limebeba nabii kamili maana yake. Tuko Ngaramtoni hapa Kibaoni, hapa tulipo Kibaoni, Ngaramtoni, Arusha, na tutakuwa na matawi kila mahali muda si mrefu. Kwa hiyo malengo yetu kwanza ni kuwa na makanisa kila mahali ya Kingdom of God au KOG.
Yeah, kwa majina yangu ni Apostle Dunstan Maboya. Mimi ni mwangalizi mkuu wa makanisa ya Calvary Assemblies of God. Lakini napokuja kwenye mwili wa Kristo huwa napenda kuhudumia wote kwa ujumla, kwa maana Mwokozi wetu ni mmoja, Kristo ni mmoja na mafundisho yetu ni mamoja. Na leo tumefika hapa kwa mtumishi wa Mungu namba 7 ambaye Mungu amembariki kwa kutimiza vigezo vyote vya serikali, amepata usajili. Basi tukafika hapo kumsimika na kulifurahia. Ila tunapokuja kwenye masuala ya utumishi na serikali, Unafahamu, unapopewa registration ni kwamba serikali inakuwa imekuamini ya kwamba utapeleka mambo yote kwa uadilifu na utulivu na kila kitu. Hasa kazi yetu ni kuambia watumishi wa Mungu wote ambao walioitwa katika huduma tano ya kwamba ni vizuri zaidi kuzifuata sheria za nchi zinazoishi. Kwanza lazima uelewe ya kwamba watawala wote wa dunia hii ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Yaani ukimwona mtu ni mtawala tu ujue ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Iwe ni polisi, iwe ni waziri mkuu, iwe ni mkuu wa nchi, ni watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema. Kwa hali chochote kile kinachotungwa na bunge na kila kitu na kurasimishwa ni sheria ambazo zinabidi kulifanya.
Ni hapa pia, sio hizo wilaya zingine zote ambazo hatujafikia. Monduli pia tungehitaji kuwa na uongozi wa baraza la mitume na manabii.
So let's go to Nation of Apostle and Prophet.
Wewe fikiria kitu ambacho mlezi wake ni mtume Dr.
Think says nation and is apostle, Doctor, Bishop, Pastor Maboya.
Bishop Dunstan Maboya, yeye ndiye mlezi taifa. Fikiria hicho kitu.
He's on the nation.
Hicho kitu sio cha kupuuza hata kidogo.
It is not a thing of
Hawezi kuongoza kitu ambacho ni cha ovyo. Kama hawa wazee hapa wanamheshimu, basi ujue kwamba hilo jeshi liko chini yake lote.
If this all people are just
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Kufika hapo niseme kwamba nilikuja na mtu muhimu sana pia, nimtambulishe mke wangu.
To reach here, let me say, is important person with me, my wife.
Naweza kusimama tu akafunga.
So just stand up here.
Ni muhimu sana.
It is important.
Naifahamu.
I know.
Mimi nilichukua miaka 9 kupata usajili.
It will take 9 years to get a registration.
Sio kwa sababu serikali huwa wapendi kutusajili, no.
It's not because the government,
Wako makini sana serikali.
they are careful, the government.
Mara nyingi sisi watu wa Pentecost tunaanza kutafuta usajili tukiwa hata hatujui sisi ni nani.
A lot of times, people Pentecost, we are start finding the registration before we don't know who we are.
So wao huwa wanatuangalia mpaka tujitambue, mpaka tukue, tufikie kimo cha maarifa.
But they are looking for us, and we know that we grown up and we reach the situation of yes, they not like so
Sio kwamba wapendi kutusajili, sio kwamba wanatutesa, hapana. Wakati mwingine hata hatuna CV yoyote ya kupewa kwenda kuongoza kitu.
have any CV, any get to lead us people.
Yaani unakuta mtu hata kusimamia nyumbani kwake hajaweza, anaenda kutafuta registration. Na serikali wako makini sana.
Governments are very
Ukiona wamekubali kukupa registration, wamejiridhisha.
when they agree to give us a yeah.
Sasa unaweza kuwa kiongozi mtawala,
So now you are able to lead like an authority man.
unaweza kupewa himaya, wamekupa himaya ya kutawala na wewe, na unaweza hutaleta madhara.
So you are able to lead us.
Kwa hiyo mimi nikisikia hivyo namshukuru Mungu sana mtumishi mwenzako kwamba ni hatua kubwa ya pekee na ni kipimo kimepimwa ukaonekana sasa mnafaa.
When I hear that, it's I God. It is a good step. You get a measure and give you now you are capable.
Kwa hivyo tunashukuru sana, Mungu awaongeze zaidi.
And God at you.
Kingdom of God Church ikapanuke.
Kanisa la and
Naomba samahani sana kwa sababu sitadhubutu kuendelea kuzungumza tena chochote mbele ya mtumishi wa Mungu Maboya, kwa sababu yeye ndiye mlezi na ndiye anayepaswa kuzungumza, sisi tukiwa tumenyamaza.
Kwa heshima.
Kwa jina lako wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na mito haitakugharikisha, wala moto kukuteketeza. Shika agizo kuu, enendeni ulimwenguni kote, mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap.
Urahisi wa maisha.